Hatua hiyo inalenga kunusuru maisha ya wanawake wajawazito ambao wamekuwa wakijifungulia njiani na wakati mwingine kupoteza maisha kwa kutembea umbali mrefu na kufuata huduma za afya katika kata za jirani.
Ninaomba serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ambavyo imeshatuunga mkono kupitia fedha ambazo zimesharasimishwa tayari bungeni, na sasa kwa sababu hiyo sisi tumeona tulete msukumo. Kwa kupitia tendo hili tumeshawishika kuja ili kudhihirisha shauku yetu.
Adha tunayopata kina mama, tunajifungulia njiani, wengine wanafia njiani kwa sababu ya umbali, matope yako mengi, masika tunahangaika sana. Lakini sasa tunahitaji huo kwa sababu iwe ya haraka, kwa sababu ile utope tunaotembea sisi akina mama tuepuke nalo.
Umuhimu wa ujenzi wa kituo hicho cha afya unaelezwa na mwenyekiti wa kamati ya ujenzi Clementine Fiso, ambaye anaongeza kuwa wameamua kuanza kazi hiyo mapema ili kuhakikisha ujenzi haukwami kutokana na changamoto za hali ya hewa.
Hatua ya kwanza ambazo tumeanza kama wananchi, tuna nguvu za wananchi ambayo ni hatua ya kwanza. Tunabeba mawe, tunabeba kokoto ambayo ni nguvu ya wananchi, pia tunabeba mchanga, ni sehemu ya nguvu ya wananchi.
Kwa upande wao, wenyeviti wa vijiji hivyo wamesema serikali tayari imetoa fedha za awamu ya awali kwa ajili ya kuanza ujenzi huo na kwamba wao kama viongozi wanahamasisha ushiriki wa wananchi kwa hali na mali.
Kwa hiyo kituo cha afya kwa wananchi wa kata ya Hidet ni ya msingi na ni huduma ambayo kwa kweli tunaihitaji. Na kwanza tunaishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi ya mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ametuchangia milioni 250 kwa hatua ya kwanza kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya kata yetu ya Hidet. Na hela hii tayari wataalamu wameshafika, wamepima eneo kwa vipimo tayari wamemaliza. Mkurugenzi ameleta timu, mganga mkuu wa mkoa amefika, DMO amefika, wameona eneo, wamejiridhisha kwa kuona eneo. Baada ya hapo na sasa imebakia sisi wananchi kuonyesha nia ya kuhitaji.
Linatoa huduma kubwa, kwa mfano linalaza watu, kina mama wanajifungua, inaweka watu, tunasema drip inawekwa pamoja na kuongezewa damu na mambo mengine mengi.
Makundi ya wanawake, wazee na vijana wameonekana wakishiriki kazi za mikono na kumwaga mawe katika eneo la ujenzi, ambapo tayari serikali imetoa kiasi cha shilingi milioni 200 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo. Gladness Kwero, ST Bongo.
The Bantu, the Bantu.